Kwa mataifa. Mungu anataka, anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, ili asiipinge dunia mpaka leo. Sisi tuliookoka tunashabikia yale yanayotokea na yanayokuja kutokea kwa kutembea kwa majira haya, lakini Mungu anatutaka tusimame kwenye nafasi zetu. Kanisa, tuna nafasi yetu ya kudhihirisha upendo wa Mungu, kuonyesha ulimwengu kwamba hata sasa hayo unayoona yanaendelea, bado Mungu yupo, bado Mungu amesimama, bado Mungu anaweza, bado Mungu anaweza atakawatoa kwenye shida. Watu wanalia katika ulimwengu huu, watu wanatabu. Wacha wewe unayesema una tabu, una tabu gani wewe unayevaa viatu unatembea? Una tabu gani wewe unayelala ndani ya nyumba? Kuna watu hawana pa kulala, kuna watu hawana mavazi, kuna watu hawana chakula, kuna watu hawana ndugu, hawana. Nikakutana na mtumishi mmoja siku moja, mimi sijui ilikuwa vipi, akapata namba yangu. Alikuwa anaongoza sifa mahali tulikuwa tumeenda kufanya kazi, akawa anaimba. Baadaye akanipigia simu usiku, akasema nimependa huduma yako nini, naomba nije Jumapili nije nikakusalimia. Nilikuwa nasafiri, nikamwambia sitakuwepo, nitakujulisha. Kesho yake akanipigia, akaniambia niko barabarani naisha, akaniambia mtumishi, naomba nisaidie, naomba nikopeshe 3,000 tu. Huyo ni mtu alikuwa amevaa suti very smart, akiwa anaimba anamwambia Mungu jana yake mahali, nikopeshe 3,000 tu, mtoto wangu anakufa, sina hata shilingi, anataka adungwe sindano, sijui sindano hamna, sijui nani, sikumsikia anasema nini. Nilishika 3,000 nikasema ngoja basi nikifika nitakutumia. Nilipoenda hatua kama hapa na pale, Bwana akaniambia, unajuaje kama huyo atakuwa bado anaishi mpaka utakapokuwa umefika? Oh, nikatafuta namna yoyote ya kutuma, sikutuma 3,000 kwa sababu nilikuwa nazo pesa, nilienda extra mile. Huo ndio upendo Mungu anataka. Yeye aliomba 3,000 kwa sababu ndio uhitaji aliokuwa nao. Wewe unatazama nini? Unaona nini kule mbele? Upendo wako unaona nini kule mbele, ili uweze kufanya kwa ajili ya Bwana. Wacha kutazama watu na kuwatazama katika mwili. Vuka mipaka ya mwilini, uingie katika roho, ndio utaelewa watu wana uhitaji gani.
Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Tumeshindwa kusimama kwa ajili ya Mungu kwa sababu tuko kwenye mipaka ya mwilini. Tunaona watu mwilini, hatuoni watu rohoni. Unaona mtu ametembea amevaa suti, unaona mtu ametembea amevaa very smart, anakuja kanisani, unasema kwamba huyu mama amekuja, kanisa letu litapona. Anaonekana ana pesa kwa sababu ni mnene, kwa sababu amevaa kitenge, kwa sababu amefunga kilemba, kwa sababu amevaa miwani, kwa sababu amebeba pochi. Utasema tumempata mtu. Kumbe mtu anakufa, kumbe mtu ana uhitaji, kumbe mtu anamhitaji Mungu, kumbe mtu anatamani ampate Mungu. Nilikwambia siku moja, mdada mmoja alikuwa anaenda kufa, Mungu akamfunulia yule mtumishi pale, anaenda kuvuka barabara, mwiteni huyo dada, mwiteni, mwiteni, mwiteni. Alivuka mipaka ya mwilini, mwiteni huyo dada. Dada akaja, unasemaje? Kaambia nakuomba na kusihi, anabembelezwa na kusihi, kwa sababu umeyasikia mafundisho, baada ameshaisha, naomba umpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Akamwambia not now, yuko ndani, sio sasa. Akatoka kanisani ni hapa, akatoka nje ni hapa, barabara ndio hii. Hakuvuka barabara, alijikuta kuzimu. Baada gari ilimgonga kaenda. Ni wangapi wanapotea kwa sababu hatuna uwezo wa kudhihirisha upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu unadhihirishwa na sisi kwa sababu tunavuka mipaka ya mwilini na kuingia katika mipaka ya rohoni.
Ni upendo uliobeba ndani. Maana leo unasema mimi nampenda Helena, utanipa. Kesho wewe utamtukana na hicho ulichonipa. Huo sio